Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Hii ni sauti ya Prince Emma. Lengo na kusudi ni kukuhabarisha na kukuburudisha. Katika mpango wa kuratibu matumizi bora ya ardhi Kundusi, Nyichoka, Robanda na Tambiso na Paki Nyigoti unaolenga kuboresha ikolojia ya Serengeti, yaani Serengeti Ecosystem Development and Conservation Project. Bas, shirika la Frankfurt Zoological Society wamejitoa kuwapimia ardhi zao kwa mtaratibu unaofaa na wananchi wote kupata hatimiliki za ardhi zao katika maeneo na vijiji wanavyoishi. Aidha, wananchi wamefurahishwa na msaada huo kutoka katika shirika la Frankfurt Zoological Society, kwani itasaidia kuondoa migogoro katika jamii zao, aidha kuboresha mpango wa matumizi bora ya ardhi na uhifadhi. Pia itasaidia wananchi kupata mikopo mbalimbali katika mashirika mbalimbali ya kiserikali. Ni kuase uendelee kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com. Tutaendelea kukujuza ni yapi yanaendelea katika project hii. Yangu majina ni Prince Emma.
Si wataalamu waliosimamia hili zoezi la kutoa hatimiliki toka kwenye upimaji kufikia hatua hii ya kutoa hati. Tunahakikisha kwamba mwananchi amesaini hati yake ili kusudi kufanyiwa maandalizi ya kupata hatimiliki.
Kwa majina naitwa Jacob Mbota, ni mtendaji wa kijiji cha Makundusi kilichopo kata ya Nata, wilaya Serengeti. Kijiji cha Makundusi ni miongoni mwa vijiji vitano ambavyo vinaunda Ikona WMA, ambao ni mpango wa vijiji hivi vitano kwa ajili ya shughuli za kiuhifadhi. Lakini vijiji hivi vyote vinao mpango wa matumizi bora ya ardhi. Na kwa kweli mpango huu ni mzuri na umesaidia wananchi wa vijiji hivi kutumia ardhi yao vizuri. Imekuwepo tatizo moja, baadhi ya maeneo yakawa wananchi hawajapata hati za kumiliki hayo maeneo yao ya makazi. Sasa kwa hivi karibuni tumepata wafadhili kupitia halmashauri Frankfurt, kupitia halmashauri wamefadhili mradi wa kupima ardhi zote za wakazi wote wa kijiji cha Makundusi. Tukio ambalo limefanyika kwa hivi punde miezi miwili iliyopita, na tayari tulipokea hawa wataalamu wetu kutoka wilayani wakiongozana na wafadhili wa mradi huu. Tumejumuika nao kwenye vikao vya serikali ya kijiji na hatimaye wamezungukia maeneo yote ya kijiji kizima kwa wakisaidiana wananchi, ambapo wameyatambua vizuri na yamepimwa kwa wale ambao walikuwa hawajapimiwa. Na kwa muda mfupi naona wameshatimiza wajibu wao, hati zimetoka na zimerudi kijijini kwa ajili ya wananchi kusaini hati hizo. Zoezi ambalo limeanza leo siku ya tatu ni la wananchi kuja sasa ofisini kusaini hati zao. Kwa kweli zoezi linaenda vizuri na wananchi wameitikia na wamepongeza sana mpango huu, kwamba sasa mpango huu unaenda kumaliza tatizo la migogoro ya ardhi, kwa sababu watu wanapokuwa wamepimiwa ardhi yake, migogoro hii inapungua kwa asilimia kubwa, maana ule ubishani kwamba pengine huyu ameng'oa katani au ameng'oa mti tulioupanda huwa unaisha pale ambapo ardhi imemilikiwa na imepimwa kisheria. Kwa kutumia huu mpango pia, faida nyingine ambayo inapatikana kwa kutumia huu upimaji na upatikanaji wa hati miliki ni wananchi kutumia hizo hati kukopa fedha kwa taasisi mbalimbali za kifedha, maana tayari sasa anayo hati ambayo anamiliki eneo lake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo eneo limeshatambuliwa kisheria na kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania, sasa ardhi kama inatambuliwa kisheria, unayo haki ya kuingia popote na kudhaminiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nipongeze wafadhili wetu Frankfurt, shirika la Frankfurt, nipongeze ofisi za ardhi wilaya, nipongeze halmashauri yetu kwa maana ofisi ya mkurugenzi kwa kukubali na kutoa kukubali hali hii na wananchi kupimiwa ardhi yao. Sisi kama serikali ya kijiji pia tunazo shukrani za pekee kwa wafadhili wetu, pia halmashauri yetu wilaya Serengeti kwa kutuonea kwamba wananchi wetu wanayo tatizo hili na kuja kulitatua kabisa. Nipongeze, na hatua imeenda kwa wakati, na sasa tunaelekea hatua za mwisho Za wananchi kusaini hati zao na kurudi wilayani kwa ajili ya kugongwa mihuri tayari kukabidhiwa. Kwa hiyo sisi kama kijiji tunapongeza na tunashukuru sana, na tuna imani kwamba mpango huu utatuongezea thamani ardhi yetu na kwa wananchi wetu kwa ujumla.
Jina ninaitwa Petronia Wasama Sontome, ni mkazi wa kijiji cha Makundusi Nyakitono Center ambacho ni kitongoji changu. Ninashukuru sana shirika la Frankfurt Zoological Society kwa kusimamia hili zoezi la upimaji wa ardhi ambao umeonyesha kwa umahiri zaidi mwananchi aweze kuwa na uhakiki wa maeneo yake, na vile vile mwananchi aweze kupata mikopo midogo midogo kutoka benki, na mwananchi pia aweze kuepukana na migogoro midogo midogo na jamii kwa kadiri inavyotuzunguka.
Kwa majina naitwa Shakanyi Elia Petro. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumefurahia sana huu mpango wa Frankfurt kutuletea hati miliki za kimila. Kwa kiasi zinasaidia sana, hasa kwenye migogoro ya ardhi. Kiasi kubwa inasaidia hata uingiaji wa maeneo ya watu wengine kuingia kwenye maeneo ya watu, watu hawaingii. Hasa sisi kwa watu tuliopata siku nyingi, kiasi fulani zimetusaidia. Hata mimi hivi karibuni kuna mgogoro wa ardhi, nilisumbuliwa sana na watu wanasema eneo ni la kwao, lakini kwa sababu nilikuwa na hati, hii hati ilinisaidia. Wataalamu waliitwa kutoka wilayani wakaja wakapima, wakathibitisha kuwa ardhi ni ya kwangu, nikarudishiwa ardhi yangu. Kwa maana kwa wastani ardhi zinasaidia sana, hati zinasaidia. Mimi napenda natoa shukrani kwa Frankfurt.
Naitwa Rusia Mwita Kilima. Nashukuru sana upimaji mlionipimia eneo langu, ila iweze kunisaidia kutoa migogoro kwa majirani yote. Nashukuru sana na washukuru.
Kwa majina yangu naitwa Bwana Getiga Chiwa Tuntumona, ni mkazi wa kijiji cha Makundusi, kitongoji cha Nyakitono Center. Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na kupitia wafadhili wetu wa idara ya Frankfurt au shirika la Frankfurt kwa kutufadhili kwenye mradi huo wa upimaji wa viwanja. Kwa kweli tumefurahi sana kwa kazi nzuri ambayo tumeitegemea kwa muda mrefu na tukuweza kupata, lakini kwa sasa kwa idadi kubwa tumepata viwanja vyetu na tunategemea kupata hati muda sio mrefu. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwa shirika hili la idara ya Frankfurt pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali yetu pia ya kijiji na wananchi kwa ujumla tumefurahi. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa serikali kwa ujumla.
Esther Agostini Tembe. Ninashukuru kupata hati miliki ambayo inanisaidia kuliko malumbano na majirani. Mimi ni mkazi wa Makundusi.
Kwa majina anaitwa Daniel Chacha Marwa, ni mmoja ya wataalamu. Kama hapo unavyotuona tuko watatu, ni wataalamu ambao tulianza zoezi la upimaji mpaka sasa tumefikia hatua ya kusainisha hati. Yaani unavyotuona hivi tumekuja kusainisha kijiji hichi cha Makundusi chenye vitongoji vitatu ambayo ni Makundusi, Nyarugusu pamoja na Nyakitono. Mpaka sasa hivi zoezi letu limefikia sehemu nzuri kiasi kwamba hata mpokeo wananchi wa kijiji hicho wamepokea vizuri zoezi hili. Tunachoshukuru kwamba wamejitokeza kwa wingi, wachache tu ndo hawajaja ambao baadhi ya emergency zimetokea, kwa mfano misiba sambamba na safari ndefu, maana kuna mtu nakuta yuko Dar ila eneo lake siku ya upimaji alihudhuria, kwa sasa hajapata taarifa kwa muda mwafaka, lakini zoezi letu limefikia sehemu nzuri. Tunachoshukuru kwamba pamoja na kampuni hii iliyofadhili huu mradi wa upimaji Frankfurt Zoological Society, nao tunapenda kutoa shukrani kubwa sana.
Jina langu ni Christopher Cuthbert Christopher. Mimi ni mtaalam mshauri wa masuala ya mipango ya matumizi ya ardhi Katika shirika la Frankfurt Zoological Society. Na katika zoezi hili kama mnavyoona ni zoezi ambalo ni la muhimu sana katika uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Hii ni hatua ya tano kwa maana ya umilikishaji wa ardhi au kila kipande cha ardhi kwa mwananchi. Kwa hiyo hii ni hatua ya msingi sana. Lakini sambamba na hivyo ni kwamba katika hatua hii inasaidia sasa mwananchi kuwa na hati miliki halali ya eneo lake, kwa maana kwamba itamsaidia sana katika kuondoa migogoro kati ya jirani na jirani, lakini pia zitawasaidia wananchi kuweza kupata, inakuwa ni kama dhamana kwao, kwa sababu inawasaidia kupata mikopo ya masuala ya kilimo, lakini katika maendeleo yao kama kijiji. Lakini hati miliki hizi pia zitaweza kusaidia kupunguza migogoro, na hati miliki hizi pia za kimila zitaweza kuwasaidia wananchi kuongeza ufanisi katika kuboresha mazingira yao, hivyo wataweza kulinda mazingira yao na wataweza kulinda ikolojia ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi zuri kwa wananchi, kwani linagusa kila mwananchi mmoja mmoja anayemiliki kipande cha ardhi kuweza kuwa na hati miliki yake ya kimila kwa muda wa miaka 99.
Hata mama huko. Bwana mtusaidie. Wamsaidie. Tafuta hapa tunaweza
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.